Governor and National Super Alliance NASA Co-Principal Isaac Ruto has strongly defended Raila Odinga over alleged hate speech remarks on the land that he made a few days ago in Kajiado. The Chama cha Mashinani leader stated that some people had ill motive of exploiting poverty-stricken parts of Maasai land by buying land, which had nothing to do with hate speech. Sentiments that were echoed by Narok North Member of Parliament Moitalel Ole Kenta, who also defended Odinga over the remarks that the Maasai community should not sell their land. Kenta, who was speaking at Olmwalik Primary School in Narok County constituency, stated that the Maasai community stands with Raila over the matter. The legislators insisted that Jubilee leaders should not fight NASA flag bearer for stating the truth.
Cannot tell us that Raila should keep quiet because he should not defend the Maasai people. He has stood with us, and that's why we are standing with him.
Juzi Mheshimiwa Raila Odinga alisema ufukara imezidi kwa nchi wa Masai. Na kuna njama ya kuhakikisha Wamasai wasiwe na mali ndio waweze kuuza shamba yao. Hiyo kusema hiyo ni kuchochea ama ni kusema ukweli? Hiyo ni kuchochea ama ni kusema ukweli? Sisi tukisema kuna watu wako na njama ya kufanya Wakenya wafukara, hiyo sio kudanganya, hiyo sio kuchochea watu, ni kusema ukweli. Wewe wacha kutudanganya tulipelekwa na Raila, sijui Raila atafukuza nani kutoka Masai land. Nani amesema mnafukuza nani? Raila amesema hivyo kweli? Raila alikuwa anasema iko ufukara Masai land. Sasa Wamasai wanalazimishwa kuuza shamba kulipa school fees. Wewe wacha hiyo uongo yako.